Mungu hataki kujinua. Mungu hataki uonekane. Jonathani angesema mimi ni wa ufalme, nitieni majeshi, leteni farasi nipande, zile farasi mzuri, zile zimekula vizuri. Angesema iteni jeshi na ikuje na silaha zile latest za babangu, lakini ameshuka chini, ameenda kwa mtu wa chini, akamwambia twende tukapigane. Na nashukuru Mungu, huyo kijana hakumwambia si babako na jeshi, siite jeshi ya babako muende.
Alimwambia tuseme kabisa.
Alimwambia let us go, because huyo mtu alikuwa wa moyo wake. Wapendwa, tukitumikia Mungu tunahitaji moyo mmoja, tunahitaji moyo mmoja.
Amen.
Hata kama umetoka wapi, tunahitaji moyo mmoja. Ufalme huu ni wa kushuka, ufalme huu ni wa kukaa chini usikize. Amina.
Amen.
Na leo nitawaambia tu kitu moja ya Gachagua, ile chama yake alisema ishara yake nisikiza, lakini anaongea sana. Ni wenu na anaongea sana. Asifiwe Yesu.
Amen.
It's always good to listen. Whether you are the one who owns the world, whether you are the wisest, if there is such a word, whether you are the mightiest prophet of the Lord. Si muliona? Niliwaambia tukiruka mwaka Mungu ataanika.
Kabisa.
Nikamwambia kanisa itakuwa sanitized.
Kabisa.
Umeona wagonjwa wa ukimwi wa ward wenye wamepona na huko Laikipia na kadi hata namba wamechange. Hata kwa TV unaona hii namba ilikuwa 4 ikawekwa 15 na mark 4.
Ikakuwa altar.
Na prophet wenu ako hapa na ndevu iko hapa. Hallelujah. Wataanikwa hivyo.
Ana chat na Yesu.
Niliwaambia God, this is what the Spirit of God said. I'm no longer in those big structures. God is no longer in those churches. God is with the people who are ready to humble, who are ready to carry his mandate. Watu ambao wako tayari kupeleka injili hii to the less fortunate, to the people who are in dark places. They need us. Hallelujah. Lakini nyinyi mnapenda huko kuzuri. Nilikwambia baba, ukiambia sasa wamama waanze kukuja na trouser, come the way you are. Hapa Sunday. Worst, hata utakuwa unajua nani ndiye mwanaume. Tutajaza hivi kanisa. Because where watu wengi hawapendi mahali wanapewa discipline. Amina. Waambie hapa waanze kuongea Kizungu na wakuja na hizo trouser Sunday. Utaona venye watakuja na marafiki zao. Hata wengi wenu hapa najua marafiki wenu wamekosa kukuja kanisa juu ya tabia zao mbaya.
Hata worship itainuka.
Utaona worship team hapa wamekuja na skin tight. Hallelujah. Na hiyo akiimba anakuambia na moyo kama maveda. Anaimba hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Because watu wanapenda uozo sana. Watu wanapenda uozo sana.
Amen.
Sarakasi na sai Kanyari, nani ajui Kanyari? Na unaona venye Kanyari amejaza huko. Wakora wote wale watu wanalala wakitoa nguo uchi wote usiku kwa TikTok wako kwa kanisa kwa. Because watu wanapenda mahali wanakuwa bumpered in the sin. Sio huyu pastor. Pastor wakukubembeleza ukiwa kwa dhambi. Tafadhali utachukua tu gari hapa uende kwa Kanyari, ni hapa Njiro. Si mbali.
Hapo na hapo.
Amina.
Amen.
But hapa nitakwambia dhambi ni mbaya. Na nitakwambia ukae kama sisi. We need to be like-minded. Our agenda is one. Our agenda is to live in purity.
Amen.
Our agenda is tusimame in righteousness na tuhubiri Kristo Yesu. Kama hatatubariki leo, kuna siku atatubariki. Amen. Wamama, mzee akuja ama asikuje, uko sawa. Nani alikwambia kama hujaolewa uko na kasoro? Nani alisema Mungu hapendi single mother? Nani alisema utembeange umejikunja hivi juu uko single na baridi kwa barabara? Whether you are single, you are double, you are triple, God loves you. Na uko full. Hakuna kitu imepungua kwako. Tumesikia Eliza mtoto wake anaenda ng'ambo.
Amen.
Anaenda South Africa na anakuja kama venye unaendanga ushago kwenu unakuja weekend. Huyo alikuwa kwa ndege. Najua hamkuelewa. South Africa kwendangwi na miguu. Ni ndege anaenda na Amen. Mungu alisema kwa Eliza kuna laini ya kwenda hivi.
Na Super Metro.
Sijui kama mnakumbuka hiyo unabii.
Hata Eliza aende. Hao watoto waende nje. Waende wajenge, wakae, waowe, waoane na wakuite utembee. Amina. Haleluya. Sifiwe Yesu. Like mindedness. Watu hawana agenda. Ndio wanahitajika kwa kanisa la Mungu. Ndio hiyo wanauliza, why do you come to church? What is your agenda when you are coming to church?
Amen.
Are you coming to serve God? Are you coming because of the pastor? Are you coming because of your friend? Or is it because you want to develop intimacy with your creator? Pastor ni mtu atakufa. Naweza kuwa leo nahubiri hapa, kesho siko. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu atakuwa milele. Uko tayari kumtumikia? Uko tayari kutembea na Mungu mwenye atatembea na wewe hadi siku yako ya mwisho?
Amen.
Naweza kwambia mahali utakuwa haki. Haki haki. Tulikuwa tunakuja hapa watu wanalia hivyo. Mama Deno anajua. Anakuja hapa anasema kwanza kuna mstari alikuwa anasema are. Kuna mstari alikuwa anaitwa Catherine alikuwa akisema kitu. Are. Are. Angamia nakupa stameta kuna. Anakuwa are. Unamwambia Catherine unaweza toka hii kanisa. Oh, are. Tukimaliza ibada anauliza wewe na roje. Saa hii alibebwa na roje. Haleluya. Tunataka watu wako na mwito. Huyu kijana alimwambia, alijua. Alikuwa ameamua kwa moyo wake. Kama tutaenda tushindiwe huko kwa hiyo vita, I don't care but I am with. Amemwambia moyo wangu utaenda na wewe.
Ni moyo wangu kabisa. Mimi ni mmoja wao.
Shida tukiwa kwa kanisa tuko na watu wanakaa kama, mnisamee, sijasema nyinyi ni umbwa, nimesema kuna watu wanakaa hivyo. Umbwa akienda kwa choo, haki huko ni kuzuri. Leo ni practice. Amen. Unaweza kuta kiumbwa ni kinono ni kikubwa. Kinaenda haja na kimejificha hivi. Asifiwe Yesu. Mwili yote hata kimei inaonekana. Bwana asifiwe. Lakini imejificha hivi, inaona uioni. Bwana asifiwe. Hata kwa kanisa leo kuna watu wanakaa hivi. Nakwambia Wekesa tuko pamoja. Wekesa. Lakini ukikamatwa hivi atatoka mbio. Hata ulizaga huyo ni Wekesa amekamatiwa pale. Lakini huyu kijana alimwambia twende. Let us go. Twende. Soma baba.
Mstari wa 9.
Wa 9.
Nao wakituambia hivi, ngojeni hata sisi tutawafikilia, ndipo tutasimama pale mahali petu tusiwapindie. Lakini wakisema hivi, haya ninyi tupandieni sisi, hapo ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hii itakuwa ndiyo ishara kwetu.
Sikia. Itakuwa ndio ishara kwetu. Sikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule kijana wakaambiana na Jonathan, ndio tujue Mungu ako pamoja na sisi. Saa zingine ni vizuri kujiulizanga, Mungu tuko pamoja na Mungu. Saa ingine hata ukikaa ukujanga unaniuliza Pastor, Roho wa Mungu anasema nini kunihusu? Ajanga kukaa hapo umeng'edha tu, unakula na hujui ni nini kinaendelea. Saa ingine ukuje uniulize Pastor, Mungu anasema nini kunihusu? Amen.
Amen.
Mungu ni Pastor, niko pamoja na Mungu ama nilitoka? Kwa sababu kwa hii safari unaweza kuwa ulitoka na hujui.
Kabisa.
Mnaelewa? Unaweza kuwa ulitoka ama Mungu alikuacha akakimbia mbele. Ulimwambia Mungu nienende mbele akaenda. Akakuacha hapa Gathoni unamfuata. Haujaanguka kwa wokovu lakini Mungu ako. Si umemwambia Mungu kimbia mbele unifanyange njia nikikuja ama umwambangi hiyo maombi. Anaweza kimbia na ukute alikuacha hapo ukimfuatana. Haleluya. Alikuacha lakini ulimwambia baba enda mbele. Ama mumwambiangi?
Mwambia.
Anaweza kimbia akuache.
Mwambia mbele.
Haleluya. So wakati mwingine unamuuliza Mungu, unakuja katika laini ya roho. Heaven clear master die. Kiuta yake Jehova. Haleluya.
Amen.
Niko wapi Mungu? Ako wapi? Ndio unaambiwa mko pamoja. Ama unaambiwa ongeza mbio kidogo. Ongeza speed.
Haleluya. Saa zingine ukisoma maandiko vizuri, Biblia inasema kuna wakati ule malaika alikuwa na wana wa Israeli enda mbele kama wingu ndio wasipotee kwa jangwa.
Kabisa.
Lakini usiku huyo malaika hakuwa mbele, alikuwa anarudi nyuma.
Kabisa.
Anakuwa wingu la, anakuwa kaa la moto.
Amen.
Ishara ya protection.
Kabisa.
Sasa zingine unadhani mko na Mungu hapa, mkitembea umeinua kitumbo hapa. Kumbe Mungu alibaki nyuma akikulinda. Mimi naomba mwaka huu Mungu asiniende mbele na asinibaki nyuma, tuende na yeye.
Amen.
Nikiingia kwa moto tuingie na yeye. Hata maji yakiongezeka tuko na yeye. Hata moto ikiongezeka mtu wa nne tuko na yeye hapa kwa hapa. Haleluya. Kijana akamwambia ishara ya kwamba huyo Mungu atakuwa pamoja na sisi. Tukiwakaribia hawa genge hawa nyinyi
Genge.
hawa tukiwakaribia wakituita tutajua Mungu ako na sisi, tutawakabili. Lakini tukienda wakosa kutuita, tutajua Mungu hayuko pamoja na sisi.
Amina.
Mnaona kama mtatuita? Eh? Mnaona je? Haleluya. Wakituita wana matuita nitukamenya ati Ngai ari hamwe na ithuĩ.
Amen.
No wona maga gũtwĩta no ndingĩgetigĩra tondũ Ngai ndarĩ.
Genge.
Anasikia confirmation. Haleluya. Ishara ni kitu cha muhimu. Wakituita Mungu ako na sisi, lakini tukienda wakose kutuita, haleluya, basi tutajua hatuna Mungu. Soma baba, wakawakaribia,
Mstari nirudie wa 10.
mkose kuanguka muone. Aha,
Nirudie wa 10, wa 11.
tuendelee. Aha,
Basi hao wote wawili.
simu mnapaswa kuwa mmejijaza hivi, kwani mna magenge wanakaanga hivi? Yuni sijaza. Kibet, weka kifua. We are coming. Hallelujah.